Wa kumbukumbu katika biashara ni swala muhimu ili kujua kiasi cha fedha, yaani mali, kilichopokelewa na kutumiwa kutokana na shughuli za biashara za kila siku. Wapo wajasiriamali wanaotembea na kumbukumbu za biashara zao vichwani, lakini haiwezekani kuyakumbuka matukio yote ya juma, mwezi au mwaka katika biashara yako bila kufanya marejeo kwenye kumbukumbu. Ni kwa kupitia kumbukumbu utaweza kufahamu mwenendo wa biashara yako. Kadiri biashara yako inavyokuwa na idadi ya shughuli za kibiashara ndo zinavyoongezeka, inakuwa vigumu kufuatilia manunuzi, mauzo, mali, fedha taslimu, wadai na wadaiwa. Hivyo kuna umuhimu wa kuwa na kumbukumbu za biashara ambazo zipo katika mpangilio unaokuwezesha kujua kwa urahisi mwenendo wa biashara yako. Wajasiriamali wanapaswa kufahamu kuwa maamuzi mazuri ya biashara yanatokana na taarifa toka kwenye kumbukumbu sahihi za biashara. Kumbukumbu zinavyokuwa sahihi ndivyo ambavyo maamuzi ya biashara yanavyokuwa mazuri zaidi. Ili kuwa na maamuzi sahihi ya biashara yako, ONIMAS imetengenezwa ili kusaidia wewe mfanya biashara. ONIMAS ni nini? ONIMAS ni program ya kompyuta inayohifadhi kumbukumbu za biashara ndogo ndogo, yani biashara za rejareja na za maduka ya jumla, na kufanya hesabu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutafuta faida na hasara. Ni program inayotumia lugha ya Kiswahili na ni nyepesi sana kuitumia. Kwa kutumia ONIMAS, mfanyabiashara anaweza kujua mzunguko wa fedha, bidhaa, faida iliyopatikana kwa kila bidhaa akiwa mahali popote, mfano akiwa nje ya eneo lake la biashara, nje ya mkoa au nje ya nchi. ONIMAS inatumika kwa aina zote za biashara ambapo mtumiaji ana uwezo wa kuitumia kwa zaidi ya duka au mradi mmoja na kuyaunganisha kuwa kama duka moja. Maduka ambayo au aina za biashara ambazo zinaweza kutumika kwa hii programu ya ONIMAS ni maduka ya vifaa vya ujenzi, maduka ya vifaa vya umeme, maduka ya vifaa vya mashine yani spare, vifaa vya nyumbani na shamba, maduka ya vifaa vya electronics, maduka ya nguo, maduka ya viatu, mitumba na kadhalika, maduka ya wauza nafaka, matunda, mboga na kadhalika, maduka ya jumla na supermarket, maduka ya wauza mbao, matofali na kadhalika, maduka ya wauza vitabu na stationery, maduka yenye bidhaa mchanganyiko, maduka ya bidhaa za kilimo na mifugo na maduka mengine ambayo sikuweza kuyataja kama maduka ya simu.